Na hali ya kitaaluma katika shule ya msingi Geita imeshuka tangu shule hiyo kupatwa na janga la kuezuliwa kwa mabati, vyumba vya madarasa, maktaba na ofisi za walimu mwezi Aprili mwaka huu. Hali hii imechangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la utoro kwa wanafunzi baada ya kuanzishwa kwa masomo ya mchana ili kuwagawa wanafunzi ambao madarasa yao yamezuliwa. Walimu wamesema vipindi vya mchana vinamalizika saa 11 jioni, hali ambayo inawafanya baadhi ya wanafunzi wanaoishi mbali kutokuhudhuria masomo kutokana na kufika nyumbani usiku. Tupate taarifa kamili.
Shule ya msingi Geita ina wanafunzi 1158, madarasa yaliyozuiliwa ni manne, maktaba moja na ofisi moja ya walimu. Hali hii imesababisha wanafunzi kuwa wengi darasani na hata ufundishaji umekuwa mgumu.
Wanafunzi madarasa mawili waingie katika darasa moja, ambalo kwanza linampa ugumu mwalimu kuweza kuwahudumia wanafunzi wote. Pili, hata ule ukaaji wanafunzi inakuwa ni usumbufu namna ya kuandika.
Vipindi vingine vya masomo imebidi visifanyike kikamilifu kulingana na ufinyu wa muda, na darasa la saba wamerudi nyuma kimasomo.
Na kwa darasa letu la saba kwa kweli tumerudi nyuma. Tulikuwa na utaratibu mzuri. Wanafunzi wa darasa la saba tulikuwa tumewagawa katika mikondo mitatu ili kuleta ushindani. Lakini baada ya kupata hili tatizo imebidi tuwarundike katika madarasa mawili wanafunzi 155. Kwa hiyo ule utaratibu wetu tuliokuwa tumejiwekea kwamba wanafunzi wanaofanya vizuri tunawahamishia mkondo A, wale wengine wanakuja mkondo B, mkondo C ili waweze kuwa na ushindani mzuri.
Hata hivyo, katika ziara ya katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana iliyofanyika mwezi Juni mwaka huu, aliahidi kusaidia mabati na hilo limefanikiwa baada ya shule hiyo kukabidhiwa mabati 104. Akikabidhi kwa niaba ya katibu mkuu Leonard Bugomola, amesema wanafanya juhudi za haraka za madarasa ili wanafunzi hasa wa darasa la saba wasiathirike kimasomo, hasa ukiangalia wanakabiliwa na mtihani wa kumaliza.
Siku hiyo wakati anaahidi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana, kuna watu wengine waliobeza kwamba hizi zinaweza zikawa ni ahadi tu, kwamba linaweza lisitekelezeke. Baada ya kuwa katibu mkuu amekubali kuleta hayo mabati, mabati peke yake hayawezi kukaa pale bila kuwa na mbao pamoja na misumari. Pale pale kupitia kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, ndugu yetu Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, tulianza kuchanga fedha na yeye ndo alikuwa mratibu wa zile fedha kwa ajili ya ununuzi wa mbao na vitu vingine.
Walimu na wanafunzi wanaona kuna ahueni endapo zoezi hili la ukarabati litamalizwa mapema ili kuondoa adha wanazozipata.
Ni kweli tulikuwa tumeathirika sana sana, maana hatukuzoea. Kama unavyoona shule yetu inajitosheleza kwa majengo ukiyaona, lakini kutokana na kuezuliwa kwa vyumba vile tulikuwa tumepata athari kubwa mno.
Kwa siku ya leo hata watoto wataenda kuwafikishia habari wazazi kwamba serikali imefanya kitu, na kweli tunaamini sasa tunayo serikali, kwa sababu tulikuwa tumevunjika kwa kweli moyo.
Natoa shukrani nyingi sana kwa waliochangia kutuletea mabati.
Hata hivyo, wadau wengine wametakiwa kujitokeza kuweza kuchangia vitu mbalimbali kama vitabu ambavyo kwa kiasi kikubwa viliharibika baada ya maktaba kuezuliwa. Salma Mrisho, Star TV, Geita.